Mpenzi mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo na kualika tena katika mfululizo wa masomo yetu ya siku 10 za maombi, masomo ambayo yanakuja na kauli mbiu inayosisitiza habari nzima ya kurejea madhabahuni. Kurejea madhabahuni, madhabahuni. Kurejea madhabahuni ndilo hitaji letu la muhimu zaidi. Kwa katika siku hizi 10, leo ikiwa ni siku ya 7, Bwana ameendelea kutuonesha umuhimu wa kurejea madhabahuni. Na tumegundua ya kwamba kinachohitajika hapa sio madhabahu kama mahali. Madhabahu inayosisitizwa hapa ni ule utaratibu wa siku kwa siku wa kuwa karibu na Bwana, utaratibu wa kumlilia Bwana, kusoma neno lake, kufanya ibada kila siku asubuhi na jioni. Kurejea madhabahuni. Somo letu la 7 lina kichwa kinachosema kanisa linaloabudu. Kanisa linaloabudu. Hiki kichwa cha habari kinajaribu kutuonyesha ya kwamba kuna uwezekano lipo kanisa ambalo haliabudu. Kuna uwezekano. Lakini leo tunashughulika na kanisa linaloabudu. Ibada isiyo ya kawaida. Utafiti wa Adventista wa Sabato wa duniani, yani dunia nzima, uliofanyika mwaka 2018 uligundua kwamba ni 34% tu ya nyumba za Kiadventista ambazo kuna ibada za kila siku asubuhi na jioni. Yaani 34% ndio watu, ndio familia zinazofanya ibada asubuhi na jioni. Utafiti. Na utafiti huo huo uligundua ya kwamba 52% tu ya washiriki wa kanisa ndio wana ibada ya binafsi, ibada ya binafsi. Unajua kuna ibada kanisani, kuna ibada ya familia, lakini pia tunapaswa kuwa na ibada ya mtu binafsi, kumtafuta Bwana wewe peke yako. Sasa 34% ndio familia zinazofanya ibada duniani. 52% ndio asilimia za mtu mmoja mmoja anayefanya maombi ya faragha. Jambo hili unaweza usilielewe kwa haraka, ni kwa nini mambo yamekuwa hivyo. Lakini hivi kanisa lenye ujumbe wa wakati wa mwisho uliojikita katika ibada, ujumbe wa Ufunuo 14 fungu la 6 mpaka la 21, hivi ndilo kanisa ambalo lilipaswa likose ibada? Ndio kanisa ambalo lilipaswa kuwa na 34% kwa 52 ya watu wanaofanya ibada, wanamtafuta Bwana. Kitabu cha Ufunuo 14 fungu la 6 mpaka la 12 kinaonyesha wazi ya kwamba hili kanisa lina ujumbe wa muhimu. Ujumbe wa muhimu. Linaweza kuwasilisha ujumbe huu muhimu ikiwa washiriki wake watajihusisha kwa uaminifu katika ibada binafsi na ibada za familia. Ina maana ushindi dhidi ya kuweza kuubeba ujumbe wa malaika watatu itawezekana kuubeba ikiwa mimi na wewe tumetenga muda wa ibada ya familia, lakini pia tumetenga muda wa ibada ya mtu mmoja mmoja, ibada binafsi. Ibada binafsi. Kwa maneno mengine, tunaweza kutangaza kwa ufasaha kile ambacho wengi wengi wetu hatufanyi kila siku.
Yaani kama ibada binafsi haitakuwepo, ibada ya familia haitakuwepo, lakini eti tunasimama kutangaza ujumbe wa malaika watatu ulioandikwa katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 14 na fungu la 6 mpaka la 12, itaonyesha kwa wazi ya kwamba sisi tunafanya jambo ambalo tunahubiri jambo ambalo sisi wenyewe hatuliishi. Ellen White katika kitabu cha Testimonies for the Church, ukurasa ule wa 47, Testimony for the Church, gombo la 6, ukurasa 47. Mtumishi wa Mungu Nabii Ellen G. White anasema hakuna kingine zaidi kinachohitajika katika kazi ya Mungu kuliko matokeo ya ushirika na Mungu. Hakuna kingine. Yaani ina maana ya kwamba ni muhimu zaidi kuwa na ushirika binafsi na Mungu ili maisha yako na maisha yangu yatokane na badiliko ambalo limewezeshwa na uwepo wa Bwana katika maisha yetu. Kwa nabii anasisitiza, yaani jambo linalohitajika zaidi katika kazi ya Mungu ni matokeo ya ushirika na Mungu. Ushirika wa Mungu na Mungu. Mungu, shirika na Mungu ni wa muhimu sana. Sehemu nyingine Nabii Ellen G. White amesema katika kitabu cha Child Guidance ukurasa 518 na 518 na 519, nabii anasisitiza ya kwamba kama wazee wa zamani wale wanaokiri kumpenda Mungu wanapaswa kujenga madhabahu kwa Bwana popote watakapoweka kambi, popote. Baba na mama wanapaswa mara nyingi kuinua mioyo yao kwa Mungu katika maombi ya unyenyekevu kwa ajili yao na kwa ajili ya watoto wao. Maombi ya unyenyekevu. Hili ni jukumu sasa la baba na mama. Baba na mama. Kwa ni lazima ieleweke ya kwamba upo ndani ya kanisa kwa sababu nipo ndani ya kanisa kwa sababu, na kanisa linapaswa limwabudu Mungu. Kanisa. Na ndio maana sasa nabii anazidi kufafanua ya kwamba kumbe sisi wazazi tunapaswa kwa hakika kuinua mioyo ya watoto kwa Mungu katika maombi ya unyenyekevu kwa ajili yao na watoto wao. Yaani kwa ajili yetu na watoto wetu. Hebu baba kama kuhani wa nyumba aweke katika madhabahu ya Mungu kafara ya asubuhi na jioni, huku mke na watoto wakiungana katika maombi ya sifa katika nyumba kama hiyo. Yesu atakuwa mkazi wa nyumba hiyo. Yesu atapenda kukaa katika nyumba hiyo. Kwa hiyo baba na mama una jukumu la muhimu sana. Lakini pia watoto pia wana jukumu la muhimu sana. Ili kanisa liwe katika hali yake, kanisa linaloabudu, ni lazima baba na mama wahusike, watoto pia wahusike. Kurejesha ibada binafsi na ibada ya familia katika Waadventista wa Sabato pengine ni hitaji kubwa zaidi kuliko yote katika wakati huu. Kurejesha maombi ya binafsi na maombi ya familia. Familia yako inaomba? Je, wewe binafsi unaomba? Bwana anatoa wito wa pekee, anatamani kuliona kanisa likiwa linaomba, kanisa likiwa na maombi. Kumbuka, kanisa ni wewe na mimi. Kanisa ni jumuiya ya watakatifu, wale walioitwa na Bwana.
Kanisa. Kanisa. Na ni jambo la muhimu sana. Lakini haitakuwa rahisi kuwafanya waumini wote wawe na maombi binafsi, kuwafanya waumini wote wawe na maombi ya familia. Sio rahisi. Leo tunakabiliwa na changamoto ya teknolojia inayotawala muda wetu kwa kasi na kubadili akili zetu. Teknolojia imechukua muda wetu mkubwa na imebadili akili zetu. Uraibu wetu kwa vyombo vya habari, hasa mitandao ya kijamii, unatuacha na wasiwasi. Lakini uraibu huo kwa mitandao ya kijamii na vyombo vya habari unakufanya kuudhika kirahisi. Uraibu huu kwa vyombo vya habari na mitandao ya kijamii unapelekea wewe ujisikie kuwa mpweke, tena mwenye msongo, unakosa usingizi na tusivyofurahia hali yetu katika maisha. Kwa hiyo inatufanya tujisikie shida, tunatamani kama vile tusingekuwa katika maisha haya. Muda mwingine mtu anatamani mpaka kufa. Hapa ndipo kuna watu huwa wanafika hatua wanajinyonga kabisa. Ni kwa sababu mahusiano ya mimi na Mungu yamevunjika. Kumbuka, mahusiano ya kweli yanatokana na mawasiliano. Mawasiliano ya mtu na Mungu wake yanafanyika kwa njia ya ibada, kwa njia ya nyimbo za sifa. Sasa wewe hauhusiki katika nyimbo za sifa za hauhusiki, katika ibada hauhusiki. Nikuulize swali, hivi wewe lini unaabudu? Lini unaabudu? Tofauti na hiyo, ibada binafsi na za familia zinakuwa na matokeo yaliyo kinyume. Ibada tuliza akili zetu. Ibada hutuliza akili zetu. Ibada hupunguza upweke. Ibada hupunguza msongo. Ibada huongeza amani ndani ya mtu. Ibada hukamilisha mahitaji yetu ya kihisia. Ibada hutufundisha kuridhika. Ibada. Ni kwa nini uridhiki? Ni kwa sababu hauna ibada, haufanyi ibada. Je, madhabahu inaweza kuwa tiba ya akili zetu zilizochoka na kuvurugiwa na mioyo yetu na mioyo yenye wasiwasi? Ibada inaweza kuwa tiba. Mungu anatuita wakati huu kuliko wakati mwingine wowote. Turudi katika moyo wake, tudumishe muda wa kujifunza katika uwepo wake. Hii ndiyo sababu kanisa la Waadventista wa Sabato limeanzisha mkakati wa kurejea madhabahuni. Kurejea madhabahuni. Jitihada ya kujenga upya madhabahu binafsi na ya familia katika kanisa la Mungu ni jitihada ya muhimu sana. Jitihada ya kujenga upya madhabahu binafsi na ya familia katika kanisa la Mungu. Kufikia mwaka 2027 tunatamani kuona angalau 70% ya washiriki wa Kiadventista wanajihusisha katika ibada za binafsi na za familia za asubuhi na jioni. Utasikia zaidi kuhusu mpango huu katika siku zijazo, lakini sote tunaweza kuanza sasa kwa kumwabudu Mungu kwa uaminifu na kwa mpangilio, ikiwa tunarejea madhabahuni pamoja na Mungu. Tutabadilishwa na kufanana na mfano wake na kutiwa nguvu kuimaliza kazi yake. Hebu tuombe Mungu leo kwa ajili ya mwanga, kwa ajili ya kumwagwa kwa Roho Mtakatifu kwa namna maalum katika uzoefu wetu wa ibada pamoja naye. Wakati huu Zaidi, tunahitaji mbaraka wa pekee wa kuwa na uhusiano na Mungu. Nikualike penzi mtazamaji, kumbuka ya kwamba ni muhimu sana kuelewa hili ya kwamba huu ni wakati ambapo Bwana analihitaji kanisa linalomwabudu. Na kama tunavyoelewa, kanisa linaanza kwa mtu binafsi, kwa sababu mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Lakini kanisa linaendelea katika mapana ya ndugu jamaa, mapana kwa wakurugenzi, mapana. Lakini ni kwa nini leo Bwana akawezesha ya kwamba ndio liwe siku la kusoma na kujifunza neno hili ambalo liko katika vitabu ambavyo vinafafanua kwa kina kuhusiana na ibada? Ni kwa nini? Ni kwa sababu ni kauli na ndio ujumbe wa leo unaosema mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa yake ya hukumu imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Yaani ni ujumbe muhimu sana huu ambao unapaswa kuupa kipaumbele katika maisha yako. Sikia, ikiwa hauna ibada asubuhi, huna ibada jioni, wewe unakutana na mume wako mara moja tu kwa wiki. Sikia, unapaswa kuongeza mawasiliano, kwa sababu mawasiliano ndiyo mahusiano. Unapokuwa mbali na mke wako na mume wako, alafu tena hamuwasiliani, ni rahisi sana kujikuta ndoa yenu ikayumba. Kanisa linaloabudu. Leo tumegundua kwamba Mungu anatamani kuona kanisa likiwa ndani ya ibada. Ibada za nyumbani, mtu mmoja mmoja, ibada za jumuiya. Tunatamani kuona hizi zote zikifanyika ndani ya makanisa. Tunapokwenda katika kuhitimisha kipindi hiki, nikualike kila mmoja ambaye umepata fursa ya kuwa sasa hivi katika mtandao, nikualike kwa ajili ya ombi. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, ninakushukuru sana kwa sababu wewe umekuwa mwema sana katika maisha yangu, umekuwa mwema sana katika maisha ya familia yangu. Jina lako litukuzwe. Kwa namna ya pekee Baba, ninakuja mbele zako nikiwa na mahitaji kadhaa. Jambo la kwanza Baba, sikia Mungu wangu kilio changu. Fedha ambayo ni stahili yangu, fedha ambayo ilitoka katika mshahara wangu, na nikaomba ya kwamba muda upatikane na ule mtu arudishe fedha, hajarudisha mpaka sasa. Baba, pia namleta na rafiki huyu mwingine naye ambaye ana changamoto kama hiyo hiyo, fedha yake haijarudi. Baba, katika jina lako Yesu Kristo nakusihi, kwa sababu wewe ndio kimbilio letu, msaada unaopatikana tele wakati wa mateso, ninakusihi onekana katika mikutano hii makini ya sikukuu za vibanda. Lakini baada ya hapo tena endelea kuonekana katika vipindi vya siku 10 vya maombi ambazo zinaisha siku ya Ijumaa. Ninakusihi katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, simama imara, tuombeane, tusimame imara, Yesu anakuja, tujihusishe. Tunakushukuru Baba kwa sababu umesikia maombi yetu. Ninakushukuru kwa sababu hata rafiki huyu ambaye ananisikiliza sasa umemsaidia kupata kitu katika masaa haya, na hata mahitaji yake ambayo anayaomba sasa kimoyomoyo, na mengine ametuma kwa njia ya message. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, unapogusa watazamaji na wasikilizaji wote, huyu naye ambaye yuko mbali lakini anasikia na sasa anagusa mahali ambapo anasumbuliwa, Baba, katika jina lako Yesu Kristo nakusihi, fanya kitu, tende muujiza, apone, tuweze kulihimidi jina lako. Ninakushukuru Baba kwa sababu umesikia. Ndilo ombi langu katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na mkombozi wetu, amen.